Nam, hujambo mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV, ikiwa leo ni Jumatatu nyingine, sina shaka umzima na buheri wa afya. Karibu katika familia yetu ya Extra Online TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi hapa ni kuhusiana na Metacha Mnata, anaweza kwenda Azam FC ama Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa mabosi wake wa sasa wa Yanga watakaa kimya juu ya mkataba wake. Nyota huyo ambaye amesimamishwa na Yanga kwa muda usiojulikana huku akikutana na rungu kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yaani TFF la kutocheza michezo mitatu, lakini pia kutoa shilingi 500,000 ambayo ndo alipaswa kuitoa. Dili lake limemeguka msimu huu katika klabu ya Young Africa, kosa lake ikiwa ni kuwaonyesha ishara ya matusi mashabiki wa Yanga katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Ruvu Shooting uwanja wa Mkapa, ambapo Yanga ilishinda kwa mabao 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa mujibu wa meneja wa Mnata, amesema kwamba kuwa yupo tayari kupokea ofa kutoka Azam FC na Wekundu wa Msimbazi Simba endapo klabu ya Yanga itakaa kimya zaidi pasina kuzungumza na meneja huyo Jemedari Said ambaye ni anamsimamia Metacha Mnata katika ishu zake zote hizo za kimichezo. Kuhusu Metacha Mnata, tunawasubiri Yanga wenyewe tuone ni jinsi gani tutaingia nao mkataba au makubaliano mapya ya kimkataba. Kama watashindwa basi sisi tupo tayari kusikiliza ofa ya timu nyingine yoyote, lakini wakizungumza nasi basi tutaendelea kubaki au kusalia katika klabu ya Young Africa ya Yanga. Lakini nikukumbushe tu Metacha Mnata ameweza kufungiwa na TFF basi cheze michezo mitatu, lakini pia aandae faini ya shilingi 500,000 kwa ajili ya kulipa na kukiri kosa lake ambalo alikwisha kulifanya dhidi ya mashabiki wake baada ya mchezo kukamilika pale katika uwanja wa Mkapa, ambapo Young Africa ilisoma 3 huku Ruvu Shooting wakiwa wana mabao mawili. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Tuandikie muda wote, wakati wote, tutasoma kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya familia ya Extra Online TV.